Haleluya, haleluya, tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo tena magharibi ya leo. Ni furaha yangu kukukaribisha katika ibada yetu ya online ya siku ya leo Thursday tarehe 19 mwezi wa 9 2004, na leo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Nasherehekea siku ya kuzaliwa na nafurahia kwa sababu nasherehekea siku ya kuzaliwa nikiwa ndani mwa Kristo. Leo nataka kuongelelea kuhusu kujazwa na nguvu za ndani. Kuwa Mkristo ambaye umejazwa na nguvu za ndani. Tuna mambo matatu ya muhimu ambayo inastahili uzingatie ili ujazwe na nguvu za ndani. Jambo la kwanza, inastahili uwe mtu ambaye umeokoka. Uokoke kwanza, umkiri Kristo kuwa Bwana ndani ya maisha yako. Namba 2, inastahili uwe mtu ambaye umepokea Roho Mtakatifu. Uwe ni mtu ambaye umepokea Roho Mtakatifu. Namba 3, inastahili uwe mtu mwenye uko na neno. Umejaa neno, unakula neno, unavaa neno, unatembea neno, unaishi neno, unaongea neno. Wewe ni mtu ambaye umejaa neno. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4, Yohana 15 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa pekee yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu, anasema Kristo. Mstari wa 5 anasema hivi: mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, kaeni ndani yangu nami ndani yake, nayo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ufafanuzi wa ndani, au niingie katika mafunuo kidogo. Kristo alikuwa anamaanisha hivi: mtu ambaye umeokoka kwa kumkiri, umepokea Roho Mtakatifu, sasa inahitajika ukakae ndani mwa Kristo. Ukae ndani mwa Kristo, naye Kristo akae ndani mwako, ili upokee nguvu za kutenda vile Kristo anahitaji ukatende, ili upokee nguvu za kufanya mapenzi ya Kristo, ili upokee nguvu za kukua mtoto wa Mungu, ni kukaa ndani ya Kristo. Kwa nini Wakristo wengi wanaokoka lakini wanaishi maisha isiyoweza kufurahisha? Kwa nini Wakristo wengi wameokoka ni wachungaji wana perform fake miracle? Kwa nini Wakristo wengi wameokoka lakini hali yenye ilikuwa inawasumbua kabla hawajaokoka hawajatoka ndani? Ni kwa sababu hatujakaa ndani mwa Kristo na Kristo akae ndani mwetu. Akatupa mfano akasema hivi: kama vile tawi lisivyoweza kuzaa pekee yake lisipokaa ndani ya mzabibu, ili ufikie kiwango ukue, uzae, uimarike, ukuwe na nguvu zenye wachawi wanaogopa, uwe na nguvu ambazo waganga wanaogopa, ufike kiwango cha kutuma neno, kutuma neno kwa wagonjwa, kutuma neno kwa wenye uhitaji, kutuma neno kwa waliopagawa, kutuma neno. Lazima ukae ndani ya Kristo. Hapo ndio mahali penye tunatoa nguvu zetu za ndani. Hapo ndio mahali penye nguvu zetu za ndani zinatokea. Dakika zangu zenye niliomba 5 zimeisha. Tutakuwa na ibada hapa siku ya Jumapili na kukaribisha. Tunaanza saa 3, tunamaliza saa 7:30 au saa 8. Njoo tusemezane jambo ambalo limeshindikana. Njoo tuwezeshane.
Walio ndani ya Yesu wamekuwa nuru ya ulimwengu, ijapokuwa nuru haiwaoni. Tunapenda pokea, receive, lakini hatujui ni nguvu gani ambazo sisi wenyewe tumebeba. Ndani ya mwili wangu niko na nguvu za uponyaji ya mwili wangu mwenyewe. Ndani ya mwili wangu nina nguvu za utajiri ndani ya mwili wangu wenyewe. Katika mwili wangu nina nguvu za kutenda miujiza ndani yangu mimi mwenyewe. Ni venye sijejua nguvu zangu kamili. Nikushukuru kwa kunisikiliza wewe uliye ndani mwa Kristo. Nikukaribishe katika ibada siku ya Sunday. Wacha nimalize kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya ujumbe huu. Jehova Jire Baba, nabariki mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mahali popote alipo. Hali yenye anapitia Jehova Jire Baba usiku wa leo, magharibi ya leo, natuma neno lako mahali popote atasikiliza hii ujumbe. Chochote ambacho kimekuwa kikisumbua maisha yake na kiondoa katika anga yake. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, naomba nikiamini. Amen. Papa Apostle Timothy. Direction, ushauri na maelezo, piga hii namba.